Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mhiche, ninamshukuru Mungu mno kwa upendo na wema wake mwingi kwamba alinikutanisha na wewe mpenzi wangu Rahel Mhiche miaka 40 iliyopita, akanichagulia wewe kuwa mke wangu, na ambapo sijajuta hata siku moja kukuoa wewe miaka hii 40 tuliyoishi katika ndoa yetu. Mpenzi wangu Rahel Mhiche, mama wa watoto wetu watano, ninakushukuru mno kwa upendo wako. Mama wa watoto wetu watano, Danieli, Happiness, Lupiana, Debora na Rebeka, ninakushukuru mno kwa upendo wako mwingi na mapenzi yako mema kwangu katika miaka yote hii ya ndoa yetu, kwa jinsi ulivyonitunza na kunilinda, ulivyoniheshimu na kuchukuliana nami katika hali zote, ikiwa ni katika ugonjwa au katika afya njema. Sikupungukiwa na upendo wako wala huruma yako. Bwana Mungu akubariki sana. Mpenzi mke wangu, leo hii naifanya upya nadhiri ile niliyokupa miaka 40 iliyopita, kwamba katika ndoa yetu hii nitaendelea kukupenda, pia nitaendelea kukuheshimu na kukutunza kwa kadiri ya Mungu wetu atakavyoendelea kutupa uhai na kuiongeza miaka yetu hapa duniani. Kwako wewe peke yako nitazidi kujituliza na kuyatosheleza maisha yangu mpaka mwisho wa uhai wetu. Mpenzi mke wangu Rahel Mhiche, ninakuombea na kutakia maisha marefu yaliyojawa na afya njema pamoja na furaha, amani na utulivu wa kweli ndani ya ndoa yetu na katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Mimi Raheli Muhele Mwita ninamshukuru Mungu mno kwa upendo na wema wako mwingi kwamba alitukutanisha wewe mpenzi Magnus Mhiche miaka 40 iliyopita akanichagulia miaka 40 iliyopita akanichagulia wewe kuwa mume wangu wa kunioa, na ambapo sijajuta hata siku moja kuolewa na wewe miaka hii 40 tuliyoishi katika ndoa yetu. Mpenzi mume wangu Magnus, baba wa watoto wetu Dani, Happy, Lupiana, Debora na Rebeka, ninakushukuru mno kwa upendo wako mwingi na mapenzi yako mema kwangu katika miaka yote hii ya ndoa yetu, kwa jinsi ulivyonitunza na kunilinda, ulivyoniheshimu na kuchukuliana nami katika hali zote, ikiwa katika ugonjwa au katika afya njema, sikupungukiwa na upendo wako wala huruma yako. Bwana Mungu akubariki sana. Mpenzi mume wangu, leo hii naifanya Nadhiri ile niliyokupa miaka 40 iliyopita kwamba katika ndoa yetu hii nitaendelea kukupenda na kukutii. Pia nitaendelea kukuheshimu na kukutunza kwa kadiri Mungu wetu atakavyoendelea kutupa uhai na kuniongoza miaka yetu hapa duniani. Kwako wewe peke yako nitazidi kujituliza na kuyatosheleza maisha yangu mpaka mwisho wa uhai wetu. Mpenzi mume wangu Magnus, ninakuomba na kukutakia maisha marefu yaliyojawa na afya njema pamoja na furaha, amani na utulivu wa kweli ndani ya ndoa yetu na katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amina.
Amen. Nafikiri mmesikia wakipeana kwamba wanaanza upya, wanapeana maagano kwa upya. Sasa nataka nione nini wanachofanya mbele ya umati huu ambao umekuja kushuhudia juu ya tukio hili. Hapa Magnus anatoa pete hii ambayo atakwenda kumvika Raheli. Tutamke jina lake Kiswahili, sio Lecho, Raheli. Maana ukienda kwenye vyeti vyake vya shule mpaka nadhani wako ni Raheli. Sasa tukibadilisha Lecho kisheria napo sio sahihi sana. Kwa hiyo anaenda kumvika Raheli kama agano lake jipya la kuanza maisha mapya katika ndoa yao na kuendelea mpaka hapo. Kwa hiyo namrudishia hii pete.
Kwa pete hii, mpenzi mke wangu Raheli Mwita Muhere, tafadhali ipokee pete hii sasa, saa hii ninayokuvika hivi sasa, ili iwe ishara ya upendo wetu wa kweli usio na mwisho na alama ya muungano wetu katika ndoa hii usiovunjika kabisa siku zote za uhai wetu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Shusha kidogo. Mpenzi mume wangu Magnus Mhiche, tafadhali ipokee pete hii sasa, hii ninayokuvalisha hivi sasa, ili iwe ishara ya upendo wetu wa kweli usio na alama ya muungano wetu katika ndoa hii usiovunjika kabisa siku zote za uhai wetu, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Imekwisha. Niombe wapige magoti na Niombe katibu mkuu na mke askofu mkuu na mhazini mpya, huyu ni mkwe wangu na maaskofu mliopo, maaskofu tu mje mwazunguke hapa ili tuwaombee. MC yuko hapa. Naomba tuweke mikono. Bwana mnamuogopa. Baba yetu Mungu mkuu, Mungu uliye mwema, Mungu uliye mwaminifu, matendo yako ni makuu Bwana, ambayo yanashangaza. Wewe unatenda mambo yaliyo makuu na ya ajabu, e Bwana.
Ndio Bwana.
Leo Baba tunashuhudia Bwana siku ya leo mbele za umati wa watu hawa Bwana, wanashuhudia kwa macho yao na kwa masikio yao Bwana, kwa yale ambayo Baba umeyatenda katika maisha ya mtumishi wako Magnus pamoja na Rahel. Baba, tangu ulipounganisha miaka 40 iliyopita, Baba umewalinda, umewatunza, Baba umewatetea katika mambo mengi. Mungu umewabarikia uzao wao, Mungu umewapa afya njema na mengi ambayo Baba hatuwezi kueleza, ila Mungu Baba wewe unajua jinsi ulivyosimama pamoja nao, jinsi ulivyowapitisha wakati mgumu, wakati wa kukata tamaa, wakati wa misukosuko, Baba ulisimama pamoja nao, na leo Bwana wamesimama kwa neno la ushuhuda mbele zako Baba wa mbinguni. Na sasa Bwana wamepeana viapo vipya, viapo vipya, wanaanza mwanzo mpya wa maisha mapya, safari mpya katika maisha yao Bwana. Nami ninawaombea neema na baraka yako Bwana iwe pamoja nao. Ninawaombea Bwana ulinzi wako Baba, ninawaombea Bwana uwafunike wewe kwa mbawa zako Bwana. Baba, wapitapo katika maji mengi yasiwagharikishe, wanapokutana na misukosuko na mawimbi. Yesu, wewe ni mtuliza bahari, wewe ni mtuliza bahari, tuliza bahari katika maisha yao. Na kusie Bwana, bariki hata watoto wao na wajukuu. Mungu Baba walinde, Mungu Baba watunze, Mungu Baba wafunike chini ya mbawa zako, wakauone wema wako siku zote za maisha yao, na watamkia neema na baraka katika jina la Mungu Baba, la Mungu Mwana na la Mungu Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen.